Neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unaandika kichwa cha ujumbe, andika nguvu za rohoni na faida yake. Nguvu za rohoni na faida yake. Nguvu za rohoni na faida yake. Tunapozungumzia nguvu za rohoni, tunazungumzia kitu cha aina gani? Au ukisikia mtu anakwambia nguvu za rohoni, wewe unaelewa nini? Ni namna gani unaelewa? Unajua mwanadamu tupo katika maeneo mawili ambayo sana sana tunaishi katika roho, lakini saa hiyo hiyo pia tuko mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukitaka kuelewa utaangalia kitabu cha Wagalatia ile sura ya 5 mstari ule wa 16 hadi mstari wa 17. Ukifungua kitabu cha Wagalatia sura ya 5. Watoto tafadhali tunaomba utulivu. Hatutaki kuongea. Ombeni hapo Rei, naomba mtulie. Kitabu cha Wagalatia sura ya 5 mstari wa 13 mpaka mstari wa 17. Neno la Mungu linasema, Wagalatia sura ya 5 ule mstari wa 16 hadi 17, maandiko yanasema, Biblia inasema, basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili, kwa sababu mwili utamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana, hata mwezi kufanya mnayotaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Enendeni kwa Roho, wala hamtatimiza kamwe tamaa za mwili. Kisoma hapo mstari wa 17 anasema kwa sababu mwili unashindana na roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake mwanadamu huyu ambaye mwenye roho na mwili, huu mwili ulionao na roho yako ya ndani ni vitu vinavyoshindana, ni vitu vinavyopambana. Kwa hiyo chenye nguvu ndicho kinachomtawala mwingine. Mwili unapopambana na roho, alafu mwili ukamuweza roho, tafsiri yake ni kwamba hii roho yako inakuwa iko chini ya utawala au wa matendo ya kimwili. Bwana asifiwe sana. Manake matendo ya mwilini yanachukua nafasi kubwa sana pale mwili unapokuwa na nguvu kuliko roho yako. Vile vile roho yako ikiwa na nguvu ina uwezo wa kuutiisha mwili uyatii yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo itategemea chenye nguvu kwako ni nini. Kama chenye nguvu kwako ni roho, lazima mwili wako utakwenda sawasawa na roho inavyohitaji. Biblia inasema roho iradhi, ila mwili ni dhaifu. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna vitu roho inahitaji kufanya, lakini mwili hautaki. Kuna mambo ambayo Mungu anakusemesha na roho yako inabidi iyafanyie kazi, lakini huu mwili, kwa sababu unaishi mwilini, mfano kuomba, maamuzi yanatoka rohoni, lakini mwili inabidi ulete ushirikiano. Mwili ndio unaosababisha lile tendo litendeke. Mfano hata kuja ibadani, haujaja kwa roho, haujaja unatembea, roho haina miguu. Roho haijatembea kuja kanisani. Ni mwili uliotembea kuja kanisani. Lakini nguvu kubwa, ile nguvu kubwa inatoka ndani, inatoka rohoni. Ndio inaopishi mwili ufanye kile ambacho kinatakiwa kufanyika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama hali iko hivyo, maanake mwanadamu ili aweze kumpendeza Mungu, au aweze kufanya mambo yenye faida, ni lazima roho iwe na nguvu zaidi kuliko mwili. Roho ikiwa na nguvu zaidi kuliko mwili, ndipo mwili unapoweza kutii mapenzi ya roho. Na ni hatari mwanadamu aliyeokoka kuishi kwa kuongozwa na mwili. Kuna watu wanadhani ni sifa au ni njia ya kujitetea. Wanakwambia roho hii radhi, ila mwili ni dhaifu, kwa hiyo acha tu nilale. Roho hii radhi, acha tu nikalale.
Acha tu bana, leo sitaomba, roho hii radhi, ila mwili ni dhaifu. Kwaka anadhani basi ndo ujanja. Maanake Biblia inasema mtu akifuata mambo ya mwilini anataka kufa. So nia ya mwili ni mauti. Nia ya mwili sio uzima. Mwili sio wa mbinguni, ni mwili wa duniani. Kwa hiyo mambo ya duniani ndiyo ya mwili unapendezwa nayo. Mwili hauwezi pendezwa na ya mbinguni kwa sababu asili yake sio mbinguni, ila roho asili yake ni mbinguni. Kwa hiyo hata tabia zake ni za mbinguni. Kile ambacho roho inapenda kufanya ni kile cha Baba, ni cha Mungu. Lakini kwa sababu mwili wa duniani na wenyewe una tabia za kwake, una asili za kwake, kila kitu kinataka kimiliki, yani kinataka kiwe na kichukue utawala. Na kuna mtu mmoja niwahi mwambia, moja ya adui mkubwa sana wa mtu aliyeokoka au wa mtumishi wa Mungu, adui wa kwanza ni mwili. Ukiweza kuudhibiti mwili, ukiweza kuucontrol mwili wako, basi utaweza kufanya mapenzi ya Mungu. Ndio maana maandiko yanasema, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu. Hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Fungua kitabu cha Warumi sura ya 12. Tusomee mtu mmoja chap chap. Kuanzia mstari wa kwanza, mtu mmoja tusomee chap. Warumi sura ya 12 kuanzia mstari wa kwanza pale, nadhani mpaka wa pili. Biblia inasemaje?
Rumi 12 mstari wa kwanza anasema hivi: basi ndugu zangu, nawasihi kwa huruma zake Mungu,
Ndiyo. Basi ndugu zangu, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai,
itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
takatifu, ya kumpendeza Mungu, yenye maana. Unaweza kukaa. Kupiga makofi si shida. Kuomba inaweza ikawa si shida sana. Biblia inasema ndugu zangu, itoeni miili yenu iwe dhabihu takatifu, na hiyo ndiyo ibada yenu yenye maana. Maanake mwili ukiweza kucontrol, ukiweza kuutiisha mwili wako katika kumpendeza Mungu, I say wewe unakuwa ni mshindi kwa 100%. Utakuwa umemshinda shetani, utakuwa umeishinda dunia kwa viwango vikubwa sana. Nje ya hapo, mwili unavyozidi kukuzidi nguvu, ndivyo unavyozidi kukupoteza, ndivyo unavyozidi kukuangamiza. Na ipo siku roho yako itaachana na mwili. Mwili hauko pamoja na wewe milele, lakini roho inadumu hata milele. Roho yako inaishi milele na milele, lakini mwili ni wa kitambo tu. Mwili leo unaweza ukagongwa na gari, mwili leo unaweza ukagongwa na pikipiki, lakini roho yako inaendelea kuishi. Kwa hiyo ni muhimu kuelewa, kama unaendelea kuusikiliza mwili, unainyima mazingira mazuri roho yako wakati wa sasa na wakati ule ujao. Bwana apewe sifa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hapa tunapozungumzia nguvu za rohoni, tunamaanisha hakuna vitu huwezi fanya mpaka roho yako imejazwa na nguvu za Mungu. Ukiwa na nguvu ndani yako, kuna vitu ambavyo haitakuwa kazi kwako kuvishinda, haitakuwa kazi kwako kuvifanya, haitakuwa kazi kwako kuvitenda. Itakuwa ni kitu chepesi, itakuwa ni kitu rahisi sana. Kufunga kwako haitakuwa swala gumu, kuomba kwako haitakuwa swala gumu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwa ni kitu rahisi sana kukifanya. Lakini pia Biblia inasema kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya jeshi la pepo wabaya na falme na mamlaka. Maana hizi falme zinazozungumzwa ni falme za giza, falme za shetani, ni vitu visivyoonekana vinavyomiliki ulimwengu wa roho, vinavyokaa katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Sasa ushindi wako unaamuliwa na kiwango cha nguvu ya kiroho ulionayo. Haleluya.
Bwana asifiwe sana. Kama kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, kama kushindana kwetu sisi ni kwa rohoni, maanake ni kwamba kuna vita au kuna mazingira hatutaweza kuyashinda ikiwa roho zetu zimepungukiwa na nguvu ya Mungu. Kuna vita hatutaweza kushinda, kuna mazingira hatutaweza kuyashinda mpaka roho zetu ziwe na nguvu. Hebu fungua kitabu kile cha Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 13. Uone kile Biblia inasema. Wafilipi 4:13. Mtu mmoja anaweza akatusomea. Wafilipi 4:13.
Nasoma katika jina la Yesu.
Karibu sana mtumishi wa Bwana.
Nayaweza mambo yote katika
Na yaweza mambo yote yeye anitiaye nguvu.
yeye anitiaye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo hapo. Na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Nini maana yake? Kuna mambo kama una nguvu hautayaweza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vita kama hautakuwa na nguvu ya rohoni hautaweza kuishinda. Ndio maana hapa Mtume Paulo anasema na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye. Manake ni kuweza kwangu kunategemewa na nguvu ambazo ziko ndani yangu. Sehemu nyingine Biblia inasema atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo yote kuliko yale tuyaombayo au yale tuyawazayo. Sikia, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu, kulingana na kiwango cha nguvu inayotenda kazi ndani yetu, ndio kinaamua tupate ushindi wa namna gani, tupate matokeo ya namna gani. Unavyoona tunaomba ni kuongeza nguvu ndani yetu, tunaongeza nguvu za rohoni ndani yetu. Unapoona tuko kama hivi, tuko kwenye ibada, tunaongeza nguvu ndani yetu. Unajua kile tunakuja kukitafuta kanisani kinatubeba sana tunapokuwa mtaani, ndicho kinachotushindia kule mtaani. Shetani yawezekana asiwepo hapa, lakini utakapotoka hapa utakutana naye njiani. Utakutana naye. Majaribu unaweza usiyaone hapa, lakini ukishaenda kwenye ndoa yako utakutana majaribu. Ukishaenda kwenye biashara yako utakutana changamoto. Kwenye uchumi wako utakutana changamoto. Sasa kushinda kwako kunategemea unavyokujaga hapa, unajichocheaga kiasi gani, unaongezaga nguvu ndani yako kiasi gani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaombaga kwa namna gani? Neno la Bwana huwa unalipokea kwa namna gani? Hapa unakuja kuongeza, kutengeneza silaha. Hapo unakuja kuongeza nguvu za rohoni. Hapo unakuja kunoa silaha zako. Ili inapokuja majaribu kule, yanapokuja dhiki kule, zinapokuja changamoto kule, kwako inakuwa ni rahisi kushinda. Kwa nini? Kwa sababu una silaha zote za Mungu katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho yako imejawa na nguvu za Mungu. Roho yako imejawa na neno la Bwana. Roho yako imejawa na imani. Roho yako imejawa na ufahamu wa kutosha juu ya Mungu. Bwana apewe sifa sana. Kwa hiyo ujue kabisa kukosa kwa nguvu roho yako ndiko kunakosababisha kila siku uwe ni mtu wa kulalamika, uwe ni mtu wa kushindwa, uwe ni mtu wa kulialia. Biblia inasema azimiae wakati wa taabu nguvu zake ni chache. Angalia hichi kitabu cha kutafutia hili andiko. Azimiae wakati wa taabu nguvu zake ni chache. Nguvu zake ni chache. Kwanza Mithali sura ya 24 mstari wa 10. Mithali sura ya 24 mstari wa 10. Mithali sura ya 24 mstari wa 10. Ndiyo, mstari wa 10. Karibu.
Anasema ukizimia siku ya taabu,
Ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache.
nguvu zako ni chache.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni siku ya taabu ni ile ni wakati ambao unajaribiwa, wakati unapokutana na changamoto.
Wakati dunia iko kinyume na wewe, vita inapoinuka juu yako, magonjwa yanapoinuka, ndoa yako inapopita kwenye mtikisiko, biashara inapokwenda vibaya, Biblia inasema ukizimia, tafsiri yake nguvu zako ni chache. Kuzimia ni kukata tamaa. Kuzimia ni kuvunjika moyo. Kuzimia yani saa nyingine ni kuchoka. Bwana apewe sifa sana. Na ndio maana Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ombeni msije mkaingia majaribuni. Waliposhindwa kuomba, Biblia inasema vita ilipoinuka, Yesu alipokamatwa, Yesu aliposhikiliwa, wanafunzi wakakimbia. Wakakimbia. Petro aliyekuwa anamwambia Yesu kwamba mimi ikinibidi kufa kwa ajili yako niko tayari kufa, siwezi kukuacha. Biblia inasema alimkana Yesu mara tatu. Anaambiwa, mbona wewe unafanana na yule? Anasema mimi simjui. Mara ya kwanza mimi simjui. Mara ya pili mimi simjui. Mara ya tatu mimi simjui. Kwa nini? Roho yake iko na woga. Roho yake iko na hofu. Anawaza, nikikubali huyu ndugu namfahamu, kitakachotokea hapa. Yawezekana mimi nikatundikwa pamoja naye. Yawezekana nikasurubiwa pamoja naye. Cha kufanya sasa, Mungu atanisamehe tu, roho hii radhi, mwili ni dhaifu. Cha kufanya hapa ni kumkana, nitatubugi. Ukiona kuna mazingira unapitia, unasema ngoja nifanye tu, nitaomba toba, ujue shida iko ndani. Shida iko ndani. Mungu anajua tu, mimi ni mtu, mimi ni mwanadamu, hakuna mkamilifu duniani. Ukiona mtu anaongea vitu kama hivyo, ujue uwepo wa Mungu ulishagaondoka zamani rohoni mwake. Nguvu za Mungu zilishaondoka, kwa sababu mwenye nguvu za Mungu anasema hivi, na yaweza mambo yote, maana ninaye mwenye kunitia nguvu. Hakuna jambo gumu ambalo sitaweza kulifanya. So Bwana yuko ndani yangu. Unajua Mungu akiwa ndani yako, kuna vita unapigana, si wewe unayepigana, bali ni Bwana anapigana ndani yako. Kuna mahali unapita, si kwamba ni kwa nguvu zako, ni kwa akili zako, no, ni kwa sababu Kristo yuko ndani yako, anakupitisha mahali pale. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Haya maisha yanamhitaji Mungu sana. Roho zetu zinamhitaji Mungu sana. Unajua wapendwa, tunamwamini Mungu tusiyemuona kwa macho ya nyama. Tunamwabudu Mungu ambaye macho ya nyama hayamuoni, lakini kwa imani tunaamini kwamba yupo, naye anatulinda, naye anatusaidia, naye anatutetea. Ndio maana maandiko yanasema mwenye haki wa Mungu ataishi kwa imani. Ukikosa kuamini kwamba Mungu yupo, utakufa asubuhi asubuhi, utakata tamaa, utavunjika moyo. Saa nyingine tunakuwa na ujasiri, sasa tunaamini hatuko peke yetu, tunaamini Mungu yuko pamoja na sisi. Kuna wakati tunakuwa na ujasiri, kuna wakati tunashinda, kuna wakati tunakuwa na amani. Si kwa sababu tunajikubali sana, ila kwa sababu tunaamini hatuko peke yetu, Mungu yuko upande wetu. Na Biblia inasema Mungu akiwa upande wetu, ni nani atakayekuwa juu yetu? Maanake si magonjwa yanayoweza kuwa juu yetu, sio wachawi wanaweza kuwa juu yetu. Inashangaza sana kwamba kuna mtu ameokoka alafu anaogopa wachawi. Inashangaza sana. Tena unaweza kukuta ni mchungaji, ni mtumishi wa Mungu, lakini anaogopa wachawi. Hata paka akipita tu nje usiku, mchungaji nywele zinasisimka. Tuliyeokoka, una mwaka mzima, una miaka miwili, ukisikia tu ndege, ukisikia tu michanga juu ya bati, ukisikia tu kishindo nje, nywele zote zinasisimka. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ile kwa jina la Yesu ya woga, si kwa jina la Yesu ya ujasiri, ile ya woga. Tayari mama fulani umesikia huko, baba fulani umesikia huko. Nini maana yake? Kuna vitu vimepungua ndani yako. Bwana apewe sifa sana. Watu ambao waliamini Mungu yuko pamoja nao na ni sahihi, Mungu alikuwa pamoja nao. Hata vita ilipoinuka juu yao hawakuogopa. Wakati Danieli anatishiwa ya kwamba hakuna kuomba, hakuna kuabudu kwa Mungu hawa yeyote, na mtu akifanya vile atatupa kwenye tundu la simba. Kwa sababu Danieli alijua Mungu yuko ndani yake, yeye hakusikia maneno ya wanadamu, yeye hakusikiliza maneno yao. Yeye alijua Mungu aliye naye ni mkuu kuliko simba. Mungu alijua Danieli, Mungu aliye naye ana nguvu kuliko vita yoyote inayoweza kuinuka juu yake. Yeye aliamini Mungu aliye naye ana uwezo kuliko wanadamu. Na kwa sababu hiyo na Mungu akaonekana kwa Danieli alipotupwa kwenye tundu la simba. Bwana apewe sifa sana. Mtu uliyeokoka, kukata tamaa kunatoka wapi? Mtu uliyeokoka, mtu unayemtumikia Mungu, kukata tamaa kunatokana na nini? Unakata tamaa kwa sababu ya hili andiko. Mtu anayezimia wakati wa taabu, nguvu zake ni chache. Bwana asifiwe sana. Nguvu zake ni chache. Ni hatari sana kuwa na nguvu chache. Ni hatari sana kuendekeza matakwa ya mwili. Ni hatari sana mwili wako kuwa dhaifu. Kama andiko linavyosema, roho ni radhi, mwili ni dhaifu. Ni hatari mwili wako kuwa dhaifu. Ni hatari. Ni hatari mwili wako kutokutekeleza mapenzi ya Mungu. Ni hatari. Haleluya. Bwana apewe sifa sana. Ukisoma kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 20 mstari wa 22. Sura ya 20 mstari wa 22.
Mstari wa 22.
Amen.
Neno la Mungu linasema, naye yule nabii akamjia mfalme wa Israeli
Linasemaje? Naye yule nabii akamjia mfalme wa Israeli
akamwambia,
akamwambia,
enenda
enenda
kusanya nguvu zako
kusanya nguvu zako uje
uje na kuangalia ufanyavyo,
na kuangalia ufanyavyo,
kwa maana mwakani
kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako.
mfalme wa Shamu atakuja juu yako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa sana. Huyu anaambiwa enenda kusanya nguvu zako, kwa maana mwakani mfalme wa Shamu atapanda juu yako, atakuja juu yako. Nasikia anachoambiwa huyu. Huyu mfalme wa Shamu ni adui. Bwana apewe sifa. Ni mtesaji, ni mtesi, ni adui. Ni raha sana kukaa vizuri na Mungu. Unapokaa vizuri na Mungu, kuna mambo ambayo kabla hayajatokea Mungu anakuonyesha na anakuepusha nayo. Kuna mwingine anaweza akasema, mimi Mungu amenionyesha 1 2 3, lakini je, baada ya kukuonyesha umechukua hatua gani? Sasa lengo la Mungu kukuonyesha, anataka kuna hatua anataka uzichukue. Kuna mambo anataka ufanye ili kuzuia hiyo hatari isitokee. Huyu anaambiwa mwakani mfalme wa Shamu atakuja juu yako. Sasa kinachotakiwa ni wewe sasa hivi kukusanya nguvu zako, kujiandaa, kunoa panga, kunoa visu, kuandaa risasi, kuandaa silaha za kutosha, ili adui atakapoinuka juu yako akute umejifunga silaha zako ziko tayari kwa ajili ya mapambano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ni muhimu sana kukusanya nguvu za rohoni kabla vita haijainuka juu yako. Ni muhimu sana kukusanya nguvu za rohoni kabla magonjwa hayajainuka, kabla wachawi hawajainuka, kabla shetani hajainuka.
Kabla dunia haijabadilika, haijachachamaa, mtu uliyeokoka ni muhimu sana kuhakikisha muda wote roho yako imejaa chaji, roho yako ina nguvu za kutosha. Kuna moto wa Roho Mtakatifu ndani yako. Adui anaweza kainuka saa usiyodhania. Biblia inasema wadhanipo kuna amani, ndipo uharibifu huajiliapo. Wakati watu wamelala, wakati watu wamesinzia, wakati watu hawajui hili wala lile, ndo unashangaa mambo yanabadilika ghafla. Kwa roho yako ikiwa na nguvu za Mungu, mambo hata atakapoinuka, hata mwili wako utakaposurubishwa, bado utakuwa imara, utakuwa strong. Mtume Paulo wakati anapitia mateso, Mtume Paulo wakati dunia inamnyanyasa, kwa sababu roho yake ilikuwa na nguvu za Mungu, alisema hivi: ingawa utu wetu wa nje unachakaa, ila utu wetu wa ndani unafanywa upya siku hata siku. Uimara wa Paulo haukuwa katika nguvu za mwilini. Uimara wa Paulo haukuwa katika matendo, haukuwa nje. Ingawa huku nje kuna namna alikuwa, lakini ndani yake kulikuwa kumejaa nguvu za Mungu. Kwa hata wakati kazi ilipoisha akasema, hey, mwendo nimeupiga. Haleluya. Maisha ya hapa duniani, mtumishi wa Bwana, ambayo unahitaji kwenda mbinguni na unahitaji kumuona Mungu na kushinda hapa duniani, lazima bidii ulionayo ya kuilisha roho yako iwe kubwa kuliko hata bidii ulionayo ya kuulisha mwili wako. Bwana asifiwe sana. Bidii ulionayo ya kuulisha mwili wako ni bora hata ikapungua, lakini bidii ya kuilisha roho yako ikawa kubwa zaidi. Haya nayowaambia leo utakuja kuona umuhimu wake, utakuja kuyakumbuka pale adui atakapoinua mapembe yake, pale vita itakavyoinuka. Na niwaambie watumishi wa Bwana, tunaweza kuambia wokovu ni tambalale, wokovu ni tambalale, wokovu ni tambalale, hautakutana na shida yoyote, vita haitainuka, lakini ni uongo. Mtu aliyeokoka na hata ambaye hajaokoka lazima akutane na kipindi cha vita. Sasa utaonekanaje shujaa bila kupigana vita? Bwana apewe sifa sana. Utaonekanaje hodari bila kupigana vita? Hivi unadhani kama Daudi asingekutana na Goliati angefikaje ikulu? Angekutanaje na mfalme? Kuna watu ili ukutane nao, kuna mahali itabidi upite na ushinde. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kibali ili ukije kwako, kuna mazingira lazima ili hiyo heshima ije kwenye maisha yako. Bwana apewe sifa sana. Serious, nawaambia hichi nina ushahidi nacho. Hakuna mahali popote utafika bila kupitishwa mahali fulani. Ni ngumu sana. Washindi wote kwenye Biblia, kabla Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego hajatambuliwa na mataifa yote na yakamrudia Mungu, ilibidi Shadraka, Meshaki na Abednego wawekewe tanuru ya moto. Walipowekewa tanuru ya moto na wakashinda, ndipo sasa mfalme akatangaza akasema, ise Mungu wa Shadraka, Meshaki na Abednego ndiye Mungu anayetakiwa kuabudiwa, ndiye Mungu mwenye nguvu, ndiye Mungu anayeokoa, ndiye Mungu anayeponya, ndiye Mungu anayeinua. Kuna wakati mataifa inabidi wakiri ya kwamba Mungu unayemwabudu ni Mungu mkuu, ni Mungu anayeinua, ni Mungu anayeponya, ni Mungu anayebariki, ni Mungu anayeheshimisha. Kwa nini? Kuna mazingira Mungu ameyaruhusu na amejitukuza kupitia hayo mazingira. Mataifa yamejua Mungu uliye naye si Mungu wa kawaida. Kwa hiyo Mungu anahitaji watu majasiri, watu ambao wako pamoja kutembea naye, watu ambao wako tayari kulitetea jina la Yesu, watu ambao iwe ni mvua iwe ni jua. Kuna mtu ambaye leo hajaja ibadani kwa sababu ya vile vimanyunyu vilivyoonyesha, na ukidhani uongo, Jaribu kufuatilia. Penda, sijakuona ibadani. Hukuiona mvua. Hukuiona mvua ndugu yangu. Hukuiona mvua. Kwa najiuliza, kwa hiyo leo hakuna makanisa, hakuna watu waliosali leo. So mvua ilinyesha. Mungu anahitaji watu ambao watasema hakuna kitakachonitenga na upendo wa Kristo, kwamba ni njaa, kwamba ni shibe, kwamba ni umasikini, kwamba ni uchi, kwamba ni kudharauliwa ama ni kuheshimiwa, hata kama ni kufa, hakuna chochote kitakachonitenga na upendo wa Kristo. Bwana apewe sifa sana.
Amina.
Mungu anahitaji watu ambao hata ikiwekwa tanuru ya moto, hata ikisetiwa tanuru ya moto, wakatishiwa, wakaambiwa kuanzia leo acha kumtumikia Mungu, acha kwenda ibadani, tumefanya hivi na hivi. Watu ambao watasema aha, hata kinibidi kufa, maana sitaishi milele. Mungu ni kila kitu kwangu. Mungu ni jana na leo na hata milele. Yeye ni Mungu wakati wa vita, ni Mungu wakati wa amani, ni Mungu wakati wa njaa, ni Mungu wakati wa shibe, ni Mungu wakati wa masikini, na ni Mungu wakati wa utajiri. Haleluya! Mungu anahitaji watu wa aina hiyo. Kuna watu wanamuona Mungu, wanajua Mungu yupo pale mambo yanapokuwa yanaenda vizuri. Mambo yakienda vibaya, wanaona kabisa yani Mungu hayupo. Mungu wanalalamika sana. Si angekuepusha na haya yote. Lakini Ayubu alimjibuje? Alimwambia, wewe unataka tupatage mema tu, wala si mabaya hapana. Mabaya tusiyapate. Unataka tu tupate mema tu. Ushindi wa Ayubu ulikuwa wapi? Roho yake ilikuwa imefurika, imejazwa na nguvu kiasi kwamba yeye hakuona vita, yeye hakuona magonjwa, yeye hakuona kufiwa, yeye hakuona kupoteza. Yeye alimuona Mungu, aliziona nguvu za Mungu, aliona uwezo wa Mungu, aliona ukuu wa Mungu, aliziona fadhili za Bwana. Haleluya! Watu mnasinzia au mmechoka au neno linafanyaje? Mbona mmepoa? Hata mpige hata vigeregere. Piga basi hata vigeregere jamani. Piga hata vigeregere. Wamama leo, mama yangu. Wamama leo kuna shida gani? Eh? Hao mnataka kila siku tuseme haleluya, ubarikiwe kwa jina la Yesu, uinuliwe kwa jina la Yesu, uendeshe mara vafo, ujenge magorofa. Hapo watu wangekuwa wameshashika mpaka na kanga, wanapepea juu, haleluya. My dear. Ni muhimu sana ukaelewa kabisa mbinu za kupata hizo baraka, ni pamoja na kuyajua haya, kwa sababu siku zote kabla ushindi haujapatikana kuna mambo ambayo huwa yanajitokeza kwa mtu, na yale mambo akiyashinda ndipo yule mtu anaposimama kwenye yale maeneo. Kitabu cha Waefeso sura ya 6. Kitabu cha Waefeso sura ya 6, angalia Biblia inavyosema. Waefeso sura ya 6 kuanzia mstari wa, karibu sana mtumishi.
Neno la Mungu linasema, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake.
Ndiyo. Ndiyo.
Vaeni silaha zote za Mungu
Vaeni silaha zote za Mungu.
mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani.
Sasa.
Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Ndiyo. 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 Yes. Endelea baba. Malizia huo mstari mwingine tuendelee.
Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza hayo, simama.
Sasa. Ehe. Ehe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Kwa unaona wazi kwamba kabla ya kusimama kuna mahali lazima upite, ushindane, ushinde, ndipo usimame. Rehoboth International Church ni kanisa la kimataifa, ni kanisa la viwango, lakini haliwezi kuwa kanisa la viwango mpaka lipite mahali fulani alafu lishinde. Kinacholitambulisha kanisa la Rehoboth, Ni yale matukio ambayo yanatokea ndani ya kanisa la Rehoboth. Ni yale mambo ambayo yanapotokea dunia inatazama kwamba ndio mwisho wao, ndio kifo chao, ndio kilio chao, ndio kupotea kwao. Lakini wanapoona umesimama wanasema, oho, tuwe na maneno machache juu ya mtumishi wa Bwana. Mungu amemuita mtumishi wa Bwana, tusiongee maneno mengi. Bwana amempaka mafuta. Haleluya! Hiyo ndio inayotupa ujasiri hata sisi watumishi wa Bwana. Tunapoona vita inainuka, tunaingia kwenye chumba cha siri, tunasema asante Bwana, kuna mahali umekusudia nifike, ndio maana umeruhusu ili nitokee. Jina lako litukuzwe, mapenzi yako yatukuzwe. Ingawa ninachongwa kwa maumivu, ninachongwa kwa moto, ninachongwa kwa misumeno, ninachongwa kwa mapanga, lakini nichonge Baba, maana kuna mahali unanipeleka. Nitengeneze Baba, unataka niwe na ukali. Siwezi kuwa mkali bila kusuguliwa. Ukitaka kisu chako kikate sawasawa, lazima ukinoe. Wakati kisu kinanolewa, hakiwezi kufurahia kunolewa kule, maana unakuwa umekikandamiza, unakuwa unakiumiza, kinakuwa kinaumia. Lakini baada ya pale, ukikiweka tu kwenye nyama au mahali popote, kinakuwa na ukali uliopitiliza. Kwa nini? Kimenolewa, kimetengenezwa, kimefinyangwa, kimechongwa. Kubali Bwana akuchonge, kubali Mungu akuchonge ili ung'ae, ili uwake, ili ufike mahali fulani. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio tunahitaji kunolewa, tunahitaji kutengenezwa. Wahenga wanasema usione vyaelea vimeundwa. Chochote unachokiona ni kizuri, nyuma yake kuna gharama, kuna mazingira kimepitia, mazingira ya maumivu, mazingira ya mateso, mazingira ya kuteswa. Ndio maana kiko mahali unapokiona kipo. Hata rais unayemuona yuko pale, kuna mahali amepita, kuna wakati amenyosha, amepewa sumu ikamsumbua, lakini ikaondoka. Kuna wakati amekataliwa, kuna wakati ameteswa, kuna mazingira ameyapitia, lakini leo anaitwa mtu fulani. Niliwahi kuwatolea mfano wa aliyewahi kuwa rais wa Afrika Kusini, Nelson Mandela, kwamba amekaa gerezani zaidi ya miaka 30. Amekaa gerezani muda mrefu sana, lakini ndiye amekuja kuwa rais wa South Africa. Ndiye mtu aliyeleta uhuru, ukombozi. Ndiye mpaka leo hii, ingawa amelala, lakini jina lake linaishi. Ingawa amelala, lakini kazi yake inaishi. Kwa nini? Nyuma yake kuna kuingia gerezani. Nyuma anapewa sifa. Ijumaa niliwaambia habari moja inayomhusu mtumishi wa Mungu kwenye Biblia, anaitwa Hezekia. Biblia inasema Hezekia aliugua akawa kwenye hatari ya kufa. Akiwa kwenye hatari ya kufa, saa hiyo hiyo angalau anasubiri apate mtu mwenye kumpa matumaini, mtu mwenye kumpa faraja. Anamwendea mtumishi wa Mungu Isaya. Nabii Isaya ni kiongozi mkubwa, ni nabii mkubwa. Anamwendea, anamwambia Hezekia, tengeneza mambo ya nyumba yako, maana hautapona, utakufa. Yaani wakati unapitia changamoto, unatamani aje mtu akwambie usiogope, utashinda. Anakuja mtu anakwambia hii changamoto lazima ikuue. Nikwambia hata hospitalini mgonjwa anaweza akawa mahututi sana, lakini daktari haruhusiwi kumwambia wewe unakufa. Daktari atampa maneno ya faraja, hata utaona anamtia moyo. Hapana, unapona. Tumejaribu kuchukua vipimo fulani, tuko tunafanyia kazi. Dalili ni nzuri sana, usiogope, utapona. Ingawa moyoni mwake anajua kabisa huyu mtu tumeshamkosa huyu, huyu tunampoteza huyu. Hezekia yupo kwenye hatari ya kufa, anafuatwa na nabii Isaya, anamwambia Hezekia, Mungu amesema tengeneza mambo ya nyumba yako, hautapona, lazima utakufa. Lakini angalia Hezekia alichokifanya. Angalia Hezekia alichokifanya. Alitambua nafasi yake, aliutambua wajibu wake. Pamoja na ile taarifa, yeye alijua bado Mungu ni mwingi wa huruma, bado Mungu ni wa rehema, bado Mungu ana upendo, bado Mungu anaweza kukumbuka mazuri yake.
Biblia inasema Hezekia akaingia kwenye maombi, akageuza uso wake, akatazama ukutani, akajifanya kutokusikia maneno aliyoambiwa na nabii Isaya. Yeye akaona mwendee Bwana moja kwa moja, akamwambia Mungu, kumbuka nilivyokwenda kwa ukamilifu mbele zako. Mungu, kumbuka nilivyokwenda kwa ukamilifu mbele zako. Akamlilia Mungu sana sana. Angalia kilichofanyika. Isaya yule yule mpeleka taarifa za kufa, mpeleka taarifa za mauti, mpeleka taarifa za kukatisha tamaa. Huyo huyo Isaya, Mungu akamrudia akamwambia, nenda akamwambie Hezekia, nimeyasikia maombi yake, nimeyaona machozi yake, nami nitazidisha siku zake kiasi cha miaka 15. Ndani ya siku 3 sasa atapanda Hezekia, atapanda nyumbani mwa Bwana hekaluni. Bwana Yesu asifiwe sana. Nitazidisha miaka yake kiasi cha miaka 15. Sikiliza nikwambie, yule yule aliyekukatisha tamaa ndio yule yule atakayekuletea habari zilizobeba matumaini. Ndio yule yule atakayekuwa wa kwanza kutangaza sifa na matendo makuu ambayo Bwana ametenda kwenye maisha yako. Haleluya! Yule aliyekuvunja moyo, yule aliyekukatisha tamaa. Hii ninasema hata kwa wewe unayenitazama mahali popote ulipo. Yule aliyekukatisha tamaa, yule aliyekuvunja moyo, yule anayekudharau, kesho ndiye atakayekuheshimu. Kesho ndiye atakayekuwa wa kwanza kumtukuza Mungu uliye naye. Kesho ndiye atakayekuwa wa kwanza kumwamini Mungu uliye naye, na atakayetangaza matendo makuu ambayo Bwana ametenda kwenye maisha yako, ambayo Bwana amefanya kwenye maisha yako. Haleluya, haleluya. Usiyaishi maneno ya wanadamu, liishi neno la Bwana. Usiyaishi maneno ya shangazi, maneno ya mjomba, liishi neno la Bwana. Usiyaishi maneno ya watu, maneno ya watu yana mwisho, lakini neno la Bwana linadumu hata milele. Haleluya. Biblia inasema kiwe neno kama linasema hakika ameyachukua masikitiko yako, amejitwika huzuni zako. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tumepona. Lazima hilo neno litimie kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Maneno ya wanadamu yana kikomo. Wanaweza wakaongea kisiasa kwa sababu kuna nafasi wanaitafuta. Mwanasiasa anapokujia lazima akujie kwa maneno mazuri sana. Lazima akujie kwa maneno mengi ya uongo. Atakwambia, mkinipa nafasi, mkinichagua niwe mbunge wenu, nitahakikisha hakuna kijiji kisichokuwa na lami. Mkinipa kura, nitahakikisha mnakunywa maji yaliyochemshwa kila mmoja, yasiyokuwa na wadudu. Haleluya! Hapo nimesema haleluya, lakini wengine sasa hapo wanaweka kachama kao. Bwana asifiwe sana. Mkinipa nafasi nitahakikisha mabati yanayouzwa 25,000 yatashuka bei na kuuzwa 5,000. Mkinipa kura nitahakikisha hata mtoto mwenye miaka 14 ana uwezo wa kumiliki kiwanja hapa mjini. Kwa nini? Anatafuta mkate. Kuna nafasi anaitafuta. Ukishampa hiyo nafasi sasa, anajaza gari mafuta, anaenda zake makao makuu, anatulia zake, hana shida tena na watu. Kwamba aliahidi maji, anawaambia tulieni, bado tunapanga bajeti. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, unakaribia mwaka wa uchaguzi, ndio utashangaa vitrekta vinajipitisha mtaani. Yani wanawaona wananchi kama hawana akili, yani kama mazuzu fulani, yani kama naweza wakawadanganya danganya. Na wananchi ambavyo hawatazami mbali, wanaweza wakasahau mateso aliyoyapata kwa miaka mitatu, wakadanganywa na trekta linalopita kwa mwezi mmoja kabla ya uchaguzi. Kwa hiyo anapokuja mgombea, anakuja hapo anawaambia, mnaona tumeanza kukarabati barabara, tumeanza kutengeneza barabara, tumeanza kutatua tatizo la umeme, tumeanza kutatua tatizo la maji. Wangapi mwezi huu wote wamekosa maji kwenye majumba yao? Hakuna baba, umepita bila kupingwa, hakuna.
Amesahau kwamba ameteseka miaka 4, maji hamna. Miaka 4 umeme unasumbua. Miaka 4 barabara mbovu. Majamaa wanavyojua kucheza na akili za Watanzania au akili za watu, ndio utaona wanajitokeza wakati ambao wanajua haya ni masaa ya lala salama. Ndio utaona sasa kila kitu kinakaa vizuri. Kisikia kiongozi fulani anakuja kwenye mtaa wetu, kiongozi fulani atakuwa na ziara ya wiki nzima mji wa Vikindu, wiki yote hiyo maji hayakatiki. Wiki yote hiyo kila kitu kiko vizuri, umeme haukatiki. Kwa sababu gani? Wanadamu wanachezewa akili zao. Sasa Mungu hayuko hivyo. Bwana apewe sifa sana. Mungu hayuko hivyo. Mungu kama ameahidi kwamba ni kesho asubuhi nitafanya, Mungu anaga dharura. Mungu anafanya. Bwana apewe sifa sana. Mungu anatenda. Na ndio maana Biblia inasema, niangalieni mimi mpate kuokolewa, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Usiishi maneno ya watu. Neno ni roho, limebeba mauti na limebeba uzima. Kuna maneno ukiambiwa ndio yanayokuwa moja kwa moja. Hezekia moyo wake haukukubaliana na neno aliloambiwa na nabii, ingawa limetoka kwa nabii anayeaminika, lakini bado alijua nabii ni nabii na Mungu anabaki kuwa Mungu. Mchungaji ni mchungaji na Mungu ni Mungu. Mchungaji anaweza akaongea maneno yake, mawazo yake. Mchungaji anaweza akaongea kulingana na mtazamo wake. Lakini unachotakiwa kujua ni kwamba kuna yule ambaye acha kulalamika, acha kunungunika. Mimi mme wangu hakutakiwa kuniambia hivi, mimi mchungaji hakutakiwa kuniambia hivi, mimi kuanzia leo na kuomba naacha, kufunga naacha. Sikia, tumia akili my dear. Yule ni mwanadamu, yuko Mungu anayeweza kubadilisha maneno yote walionena wanadamu. Yuko Mungu anayeweza kufuta kila neno walilokutamkia lisilo sahihi. Na mimi mchana wa leo niseme hivi, ikiwa kuna neno bado linatembea kwenye ubongo wako, na mara nyingi hilo neno ndio linalokukatisha tamaa, ukilala linajirudia, kila likija unamchukia mme wako, kila likijirudia lile neno unachukia ibada, kila likija lile neno kuna mtu unaanza kumchukia. Kwa jina la Yesu, hilo neno likafutike siku ya leo, hilo neno likafutike. Kuna watu hutakiwi kuwapoteza, lakini kuna neno uliambiwa, kuna neno ulitamkiwa, kila likija linakujeruhi, kila likija linasababisha kidonda kinakuwa kikubwa. Kwa damu ya Yesu Kristo, hilo neno likafutike nikakuachie. Kuna mahali ili ufike, kuna maneno hayatakiwi kuendelea kutembea kwenye ubongo wako, natakiwa litembee neno la Bwana kwenye ubongo wako. Kuna mahali ili ufike, natakiwa kuziishi ahadi za Bwana. Hata kama unaona hazitimii, wewe ziishi ahadi za Bwana. Usipite njia ya mkato, usichoke kuvumilia. Mvumilivu hula mbivu. Bwana apewe sifa sana. Usichoke kusubiri wakati wa Bwana. Imarisha roho yako iwe na nguvu ili ikusaidie kuvumilia na kusimama kipindi ambacho mambo yako hayajakaa sawa sawa. Haleluya. Lazima tutafika Mungu alipokusudia tufike. Haijalishi tunapita kwenye mambo mangapi. Mapito unayopitia hayatabadilisha mpango wa Mungu juu ya maisha yako. Vita unayopitia haitabadilisha hatima ambayo Bwana ameiweka mbele yako. Mazingira unayokutana nayo hayatabadilisha hatima ambayo Mungu amekusudia juu ya maisha yako. Daudi, Yusufu alipitia mazingira magumu sana, lakini hayakubadilisha kusudi la Mungu ndani ya Yusufu. Watakapokunyang'anya chakula, Mungu atakulisha. Watakapokunyang'anya mavazi, Mungu atakuvika. Kaa na Mungu sawa sawa. Mpigie Yesu makofi. Shida sio Mungu. Shida kuna vitu vimepungua ndani ya roho yako. Kuna neno limepungua ndani ya roho yako. Njia ya kusababisha roho yako iwe na nguvu. Bwana apewe sifa. Njia zitakazosababisha roho yako iwe na nguvu. Namba 1, jaa kwa wingi neno la Mungu ndani ya roho yako.
Nimekwambia nguvu za rohoni na faida zake. Namba moja, ili roho yako iwe na nguvu, ili uwe na nguvu za rohoni, neno la Mungu lijae ndani yako. Haleluya! Bwana asifiwe. Chakula cha roho ni neno. Soma Mathayo sura ya 4 mstari wa 4.
Mathayo 4:4. Neno la Mungu linasema, naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha nani?
Cha Mungu.
Cha Mungu.
Yes.
Neno limebeba uhai wa mtu. Neno limebeba ujasiri ndani ya mtu. Mtu anakuwa jasiri kwa sababu ya neno lililoko ndani yako. Bwana apewe sifa sana.
Amen.
Kwa hiyo watumishi wa Bwana, kitaka roho yako iwe na nguvu, cha kwanza kabisa hakikisha neno linakaa ndani ya moyo wako. Na ndio maana ukisoma Zaburi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Unaona? Kinachotenda dhambi ni nini? Ni mwili. Lakini roho ikiwa na neno, hata mwili wenyewe unakosa nguvu ya kutenda dhambi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ukiona unatenda dhambi, ujue bado moyoni mwako hujaliweka yako iwe na nguvu. Ni maombi. Bwana asifiwe. Ni nini? Ni maombi. Fungua kitabu kile cha Mathayo. Mathayo ile sura, ngoja tafutie sura hapa. Sura ile ya sura ya 4. Ile sura ya 4 na ule mstari wa 2. Ndio.
Mathayo 4 mstari wa 2.
Naam.
Sema, akafunga siku 40
Akafunga siku 40 mchana na usiku,
mchana na usiku, mwisho akaona njaa.
mwisho akaona njaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo kwenye kufunga siku 40, Yesu Kristo alipoingia kwenye maombi ya kufunga, ukisoma sehemu nyingine anasema alitoka kule akiwa amejawa na nguvu. Bwana asifiwe sana. Alitoka huko akiwa amejawa na nguvu ambazo ndio zilizompelekea hata akashinda mjaribu alipomwendea. Bwana Yesu asifiwe sana. Alijawa na nguvu za Roho wa Mungu. Biblia inasema mpaka habari zake zikaenea. Alihubiri neno kwa nguvu. Mhubiri au mtumishi yeyote ambaye ni mwombaji, hata injili, waumini wasengenyaji, waumini wa mbea, waumini wanaochukiana, waumini wanaogombana, wanaopenda dunia kuliko kumpenda Mungu. Si kwamba injili haihubiriwi, ni kwa sababu maombi yamekosekana ndani ya kanisa. Kwa maneno, neno tu haliwezi badilisha kitu kama maombi sio mwombaji. Inakwambia my dear, my friend, kuomba inaweza ikawa ni kazi, lakini ni kazi sana utakapokutana na changamoto iliyosababishwa na kutokuomba. Kuomba inaweza ikawa ni kazi, inaweza ikawa ni mateso, inaweza ikawa ni maumivu, lakini maumivu ya kutokuomba yakawa ni makali kuliko maumivu ambayo ungeyapata kwa siku 21 za kufunga na kuomba.
Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nirudie, na ndio maana kuanzia kesho tarehe 2 Yesu alikuwa ni maisha ya maombi. Hivi unataka kuniambia mimi ka Elibet hapa? Yaani mimi Elibet nina upako mwingi kuliko Yesu? Yaani mimi nina nguvu nyingi kwamba sihitaji kuomba, sihitaji kufunga. Yesu amefunga siku 40, anautafuta uso wa Mungu. Ingawa ana nguvu, ana uwezo, ana mamlaka, lakini amefunga siku 40. Mimi ka Elibet, mimi kadude, mimi hapa nina nguvu zipi za kunifanya nijiamini kiasi kwamba siwezi kufunga? Musa aliyewatoa wana wa Israeli kwenye mikono ya Farao amefunga siku 80. Siku 40 za kwanza anarudi chini, anakuta watu wamechonga sanamu, wanaabudu sanamu. Akavunja vunja ile sanamu, akarudi tena mlimani siku zingine anaomba, yuko mlimani. Unafikiri hizo siku 40 huko mlimani ilikuwaga ni jua tu? Hakuna siku manyunyu yametokea. Hakuna siku mvua imenyesha. Hakuna siku amengatwa na mbu. Hakuna siku amepigwa na baridi la usiku. Sisi tuliookoka watumishi, hebu tuachage kuwa wavivu basi. Hebu angalie jirani yako, mwambie acha uvivu basi mpendwa. Mimi jamani basi acha mazoea. Watumishi wagosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuache mambo hayo bana. Sisi hatuna upako kuliko Yesu. Sisi sio wajanja sana kuliko Musa. Sisi wajanja sana kuliko Danieli aliyeingia kwenye maombi ya siku 21. Siku 21 Danieli anamtafuta Mungu. Siku 3 wakina Malkia Esther, wakina Mordekai, siku 3 wamefunga, 3 kavu, wanaomba ili Wayahudi wasiuawe, wasiangamizwe. Wewe unaomba lini ili maisha yako yasiangamizwe? Unafunga lini ili kuilinda ndoa yako? Unafunga lini kulinda kizazi chako, kulinda watoto wako? Hata kama huna haja ya kujiombea wewe, funga kwa ajili ya watoto uliowabeba tumboni mwako. Tafuta Mungu kwa ajili ya kizazi chako kijacho. Unaweza ukaona mimi kwani nina shida gani? Mimi sina shida. Watoto wako wewe unajua Mungu, unajua shetani anachowaza juu ya watoto wako. Dunia sasa hivi imebadilika. Wanaume wanaolewa, wanawake wanaoana wenyewe kwa wenyewe. Sasa hivi vijana na wenyewe sasa hivi hawana nguvu tena za kutafuta maisha. Yaani kijana anaweza akakaa hapa anasubiri itokee mshangazi. Mtu aliyechoka lione maono limweke ndani. Nakuta kijana yuko hapo, hawezi kufanya kazi, hataki kujishughulisha, hataki kupambana, anasubiri atokee jimama huko. Zilijirengeshe rengeshe, limwambia mimi nataka nikuweke ndani, haina shida, hela zipo. Dunia imebadilika. Homoni za wanaume wengine zimebadilika, sasa hivi zimekuwa za kike kike. Tabia zao ni za kike. Mwanaume anasubiri aongwe, hataki kufanya kazi, hawezi kusimama kwenye nafasi yake. Na tunakoelekea, unawaona hao watoto wadogo hawa, ili kara la hao watoto wadogo hawa, miaka 20 inayokuja teknolojia itakuwa iko juu sana kuliko ya sasa. Matukio mengi yatakuwa ni yapo mengi sana. Mama ambaye bado unaendelea kuzaa, unatakiwa kumtafuta Mungu sana kwa ajili ya kizazi chako, kwa ajili ya watoto wako. Kuna matukio yanaendelea sasa hivi ni hatari sana. Dunia inabadilika sana. Kwa kadri siku zinavyozidi kwenda, dunia inazidi kuharibika. Kama una sababu ya kumcha Mungu na kumtafuta Mungu kwa ajili yako mwenyewe, basi fikiria watu walioko nyuma yako wanaosubiri usimame ili mambo yao yakae sawa sawa. Kuna akina Paulo walioburutwa wakapigwa viboko vingi sana. Yesu Kristo amesulubiwa, amechomwa mkuki ubavuni, ameteseka, ameumia. Ndio maana hiki kitabu nakiona hapa Leo neno la Bwana unaweza ukalibadilisha unavyofikiria, ambalo nyuma yake kuna machozi ya watu wengi sana, nyuma yake kuna maumivu ya watu wengi sana. Yesu huyu ambaye unataka kuokoe, yeye aliacha vyote, mpaka hata mahali pa kulala alikuwa hana. Anasema anazidiwa na ndege wa angani, wana viota, mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa chake ili wewe uokolewe. Leo hii wewe kufunga na kuomba unashindwa tena masaa 12. Ibada tu ya Jumatano na Ijumaa na Jumapili kwako unaiona kama mtihani. Alafu natarajia Yesu kesho akija akataka kulinyakua kanisa, na wewe miongoni mwa wanaonyakuliwa. Nataka leo hii siku zako zikikoma na wewe uingie mbinguni. Na kuna watu wana maneno makali sana. Kuna mtu niliwahi mwambia sijui kuhusu kwenda kanisani, akasema kama ni motoni acha niende motoni. Nilisema huyu mtu Mungu amrehemu. Yeye anakuambia mtu kama nitaenda motoni acha niende kanisani, mimi siendi. Hilo neno unaweza ukaliongea kwako ukaona ni la kawaida, lakini litakugharimu kwenye maisha yako kama usipotubu kwa kumaanisha. Bwana asifiwe sana. Kumbuka kufikiri kabla ya kuongea. Unapoongea shetani anasikia na Mungu anasikia. Kuna watu wanaumia kwa sababu ya maneno yao, na Biblia inasema neno lolote atakalo nena mwanadamu lisilo la maana atalitolea hesabu. Unaweza ukaambiwa fagia kanisa, anasema mchungaji, umeniona mimi tu, hakuna mwingine wa kufagia. Omba. Mimi kwa leo sijisikii kuomba. Cheza na maisha, ipo siku yatacheza na wewe. Cheza na dunia. Kila kitu kina mwisho, kila jambo lina mwisho. Wana amani nyingi waipendao sheria ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Siwezi nikaacha ujana wangu, maisha yangu, nifanye kazi ya Mungu, alafu nije kukutumainisha uongo, nije kukwambia maneno ya uongo ili kutafuta heshima, ili kutafuta kupigiwa makofi, ili kutafuta sadaka zako. Hata wewe unayenisikia, hatufanyi kazi ya Mungu ili kutafuta faida. Tunafanya kazi ya Mungu ili roho za watu ziokolewe, ziende mbinguni. Kama unaona kumtumikia Mungu haina maana kwako, ni afadhali usiseme umeokoka kuliko kusema umeokoka alafu hutaki kufuata njia za Kristo. Biblia inasema kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Na haya maneno si yangu, ni ya Bwana. Ya kwangu yanakufurahisha, ya kwangu yatasababisha unishangilie, lakini ya Mungu ni magumu. Neno la Bwana ni kama upanga ukatao kuwili. Mimi nikikupa maneno yangu hayatakupa uzima. Maneno yangu hayawezi kukupa amani, na yakikupa amani itakuwa ni ya muda mchache. Maneno yangu hayawezi yakakupa furaha, na yakikupa furaha itakuwa ni furaha ya masaa mawili, lakini neno la Bwana litakupa furaha ya milele. Neno la Bwana litakupa amani ya milele. Neno la Bwana litakupa uzima wa milele. Neno la Bwana litakupa ushindi unaodumu. Neno la Bwana litabadilisha maisha yako. Lakini maneno ya nabii, maneno ya aposto, maneno ya mchungaji, maneno ya mwinjilisti yanaweza yakatafuta faida ndani yake. Lakini Bwana kabla hajaangalia faida yake, anaangalia faida yako kwanza. Anaangalia usalama wako kwanza. Ni heri mtumishi wa Bwana ukaijua kweli ya Mungu na ukaifuata kweli ya Mungu ili kuyaokoa maisha yako. Biblia inasema atakayeipenda nafsi yake ataiangamiza, na atakayeangamiza nafsi yake ataiponya nafsi yake. Kwamba wanadamu hawamtaki Mungu, ila wanataka vitu vya Mungu. Hiyo ipo hata kwenye maisha ya kawaida. Binti anaweza akakubali kuolewa na mwanaume si kwa sababu anampenda, ila amependa gari yake. Si kwa sababu anampenda, ila kwa sababu ni manager. Si kwa sababu amempenda, ila ni kwa sababu amevaa vizuri, amependeza. Kwa sababu ana shepu, ana umbo namba 8. Jumapili iliyopita tulifundishwa kwa habari ya upendo usio na sababu. Naweza ukampenda mtu kwa sababu ni umbo namba 8, kesho akapigwa kwa shako, kesho akapigwa kisukari, umbo lote likayeyuka, akabaki umbo namba 1. Kiweka pima maji huku, Mpaka mgongoni, yani maji yanakaa vizuri sana. Iko kwenye level. Akitembea kama anarudi nyuma. Na wewe ulimpenda kwa sababu ni umbo namba 8. Niambie hapo itakuwaje? Ulimpenda kwa sababu ana umbo zuri. Hakikisha upendo wako wowote unaoruhusu uwe ni upendo wa ndani. Upendo wako usiwe na sababu, hata kwa Mungu. Leo yuko mtu yuko tayari alete fungu la 10. Yuko tayari alete pesa nyingi amwage hapa. Lakini we muahidi tu, akitoa 500,000 anapata milioni 50. Atauza hata kiwanja. Maana jua akiuza kiwanja atatoa 500,000, alafu atapata milioni 50, atanunua viwanja 5, viwanja 10. Kuna leo hii watu wengine si kwamba wanatoa sadaka kwa sababu wanampenda Mungu. Wanatoa sadaka ili wabarikiwe. Yaani wanatoa kwa sababu wanajua, yaani ni kama biashara, ni kama yani kama mtaji. Ndio maana wanalalamika sana. Na mtu anaweza kuambia mimi nimenunua viti kanisani, mimi nimefanya hivyo mwaka mzima, mbona mambo yangu yanazidi kuharibika, mbona mambo yangu hayakai vizuri, mbona? Kwa hiyo ulikuwa unamuhonga Mungu au? Sikia mtumishi, chochote tunachokifanya kwa Bwana ni kwa sababu tunampenda Mungu. Ukitoa fedha yako, toa kwa sababu unampenda Mungu. Hata umeguswa kuniletea kiatu, baba mchungaji, usininunulie kiatu ili kuniteka. Sasa mwenyewe anasema, wewe ninunulie kiatu mchungaji, hili sasa utakalo lisema mimi ndio liwe linafuatwa. Yaani mimi unaweza ukaniletea kiatu asubuhi na mchana nikakwambia wewe usipoangalia utaenda motoni. Utaninunua kwa kiatu. Na mara nyingi ninapenda kuwakemea sana wale ambao wanajitoa sana. Kwa nini? Sitaki chochote unachokifanya kipotee bure. Gharama unazozilipa natamani uone matokeo yake. Biblia inasema anayetenda mema, siku akiacha kutenda mema akatenda mabaya, mema yake yote yatasahaulika, halitakumbukwa hata moja. Ni hatari sana. Umewekeza miaka 5 kwa Bwana, alafu nakuja kukata tamaa ndani ya wiki moja kwa sababu ya changamoto ya siku moja. Unamwacha Mungu. Bwana asifiwe. Hata kama sisi ni wakamilifu, haina maana tutapitishwa kwenye mzani. Hakuna mtu aliyekuwa anamcha Mungu na mkamilifu kwenye nchi ya Usi kama Ayubu. Lakini hakuna mtu aliyepitia mazingira magumu na mateso kama aliyopitia Ayubu. Lakini bado Biblia inasema Ayubu hakumwazia Mungu ujinga wala kumwacha Mungu. Yesu akusaidie sana. Unahitaji roho yako iwe na nguvu. Zingatia neno la Bwana, zingatia maombi, zingatia hivyo vitu. Na nikwambie, hauwezi kuwa mtakatifu kama ukipungukiwa na maombi, ukipungukiwa na neno la Bwana. Mimi ni shahidi wa hayo. Wiki nzima ikipita bila kuomba, napata shida sana. Navamiwa na mawazo mengi machafu. Wangapi ambao ishawatokea hiyo? Kwamba wiki inaweza pita hujaomba, alafu najikuta kabisa. Wangapi hawaombi na wiki inapita, yani hawatendi, yani wanajikuta wako salama. Ni uongo. Ni uongo kabisa. Na wewe ukisema ni kweli, nitasema na wewe ni nabii wa uongo. Bwana asifiwe. Nikwambie ukweli, haiwezekani Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili hujawahi ufanyagi maombi, alafu niambie eti uko salama rohoni. Unawezaje kuwa salama? Unawezaje? Neema akipita lazima macho yamsindikize tu. Mwajuma akipita lazima macho yamsindikize tu. Sorry, mkichwa limejazwa takataka. Uwepo wa Mungu haupo. Macho yanatiishwa na maombi. Lazima utashinda usengenyaji. Lazima utashinda kiburi na majivuno. Lazima utashinda uongo. Utakuwa ni mtu wa kukwazika kwazika ovyo. Yaani kuna mtu kaneno kadogo tu ananuna kuanzia asubuhi mpaka jioni. Huwezi ukawa na uwepo wa Mungu ukanuna kuanzia saa 1 za asubuhi mpaka saa 1 za jioni. Mimi siko sawa mimi. Mimi siko sawa. Mimi siko sawa. Kwa nini hauko sawa? Yaani jana, yaani alichonifanyia Eliza, yani mimi sijapenda, mimi sijapenda. Masaa 24 unatafakari kaneno tu kadogo alikokuambia Eliza. Una shida. Uwepo wa Mungu ukikaa ndani ya mtu hawezi kukwazika ovyo. Bwana asifiwe.
Kama ingekuwa ni hivyo basi watu wangeziraga mapema. Kwenye Biblia watu wameteseka mno, wangezira, wangeacha utumishi, hata hii Biblia isingekuwepo. Wewe Yesu aliyowafanyia mema ndio hao waliokuja kumpiga. Bwana asifiwe. Nasikia amina za madhabahuni tu. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako, mwambie inauma, lakini sasa utafanyaje? Ndio uponyaji wenyewe. Sindano zingine ndio hivyo. Natamani kanisa la Rehoboth International Miracle Church liwe ni kanisa ambalo lina waumini, cha kwanza wanapenda kusikiliza kile Mungu anachotaka. Piga makofi kama unaipenda na wewe hiyo. Cha kwanza wanatamani kuyaishi yale Mungu anataka. Cha pili, wako tayari kutafuta ufalme wa Mungu pamoja na haki yake. Wako tayari kumtafuta Mungu hata kwa dakika moja anayoipata. Wanamtafuta Mungu kama hawana masaa mengine ya kuishi mbele yao. Kanisa likiwa na watu wa hivyo, tutazalisha kizazi cha Rehobothi chenye wacha Mungu, chenye watumishi wa kweli, chenye wachungaji wa kweli, chenye wainjilisti wa kweli, chenye wafanyabiashara wa kweli, chenye viongozi wa kiserikali wanaomcha Mungu na kumhofu Mungu. Litazalisha. Hapa tunategemea Mungu ainue viongozi wa kiserikali. Mungu ainue viongozi. Mungu ainue maraisi. Mungu ainue mawaziri. Tunahitaji hapa Mungu ainue watu wawe na wamiliki biashara, wawe ni wafanyabiashara waaminifu. Nchi ikiwa na wafanyabiashara wanaomcha Mungu, ikiwa na wanasiasa wanaomcha Mungu, ikiwa na viongozi wenye hofu ya Mungu, lazima hiyo nchi itakuwa ni nchi iliyojaa yenye isiyopungukiwa maziwa na asali. Kuna matukio makali sana yanazipiga nchi kulingana na vitu vinavyozalishwa kwenye hiyo nchi, kulingana na vitu vinavyotokea kwenye hiyo nchi. Ndio maana kuna wakati nishasema ikiwezekana ifike miaka ambayo viongozi wa nchi wawe ni wale waliookoka. Wawe ni wale wanaomjua Mungu. So kiongozi anasimama kama lango mahali anaposimama kama kiongozi. Usalama wa lile eneo linategemea aina ya kiongozi aliyoko hapo. Hata wale wanaonisikia, cha kwanza kabisa, hata miaka hii miwili ni miaka ya uchaguzi. Ni muhimu sana tukapata viongozi wenye maono, wenye kumcha Mungu, wenye hofu ya Mungu, ambao wanaweza kuogopa kusaini mikataba ya kishetani inayoweza kuingiza nchi kwenye matatizo makali. Kwa sababu kiongozi lazima ajue nyuma yake kuna roho za watu wengi sana. Usalama wa zile roho za watu unategemea vile vitu ambavyo anaviruhusu kiongozi na vile vitu ambavyo haviruhusu kiongozi. Ndio maana siku moja niliwahi sema, enzi za kiongozi Rais John Pombe Magufuli lilitokea jaribu la corona COVID-19. Kati ya nchi ambazo zilidhurika sana au zilipata unafuu wa kutokudhurika sana, Tanzania ilikuwa ni moja ya nchi ambazo hazikupata madhara makubwa sana ya kirusi cha corona. Unafikiri kwa nini? Kiongozi aliyekuwa amesimama kama lango la nchi, kiongozi aliyekuwa amesimama kama lango, alikuwa ni kiongozi ambaye hata kama ana madhaifu, lakini alijua nafasi ya Mungu. Bado alisema tusiogope, Mungu yuko pamoja na sisi. Huu ni ugonjwa kama magonjwa mengine, za ibada zifungwe, bado alikufa kama kuku. Kujifungia ndani hakutakuokoa. Tambua kwamba nini unatakiwa ufanye kwa Bwana. Haleluya. Vile vile kwenye maisha yako, wewe bado ni lango la maisha yako, wewe bado ni kiongozi wa maisha yako. Kuna vitu unaweza ukaviruhusu viingie na kuyathuru maisha yako, na kuna vitu unaweza usiviruhusu kulingana na namna ulivyosimama na Bwana. Shetani hamvamii mtu, wachawi hawamvamii mtu, magonjwa hayamvamii mtu. Kuna vitu havimvamii mtu, ila kuna milango ambayo ikiwa wazi kila kitu kinaweza kupita pale. Biblia inasema Pepo mchafu ampitapo mtu, atokapo ndani ya mtu, anapita mahali pasipo na maji. Kisha yule pepo huwa anarudi anachungulia kama mlango umeshafunguliwa. Akikuta mlango umefunguliwa anaona okay, mimi nilikuwa ni pepo wa malaria. Sasa anaenda kumchukua na pepo wa UTI, anaenda kumchukua na pepo wa ukahaba, anaenda kumchukua na pepo wa ajali, anaenda kumchukua na pepo wa mikosi. Wote wanaingia ndani ya huyo mtu. Biblia inasema hali yake ya mwisho inakuwa mbaya sana kuliko ile ya kwanza. Leo ni malaria, kesho ni UTI, kesho kuta unanusurika kugongwa na pikipiki. Siku nyingine inayofuata unakabwa, haupati unafuu. Kwa nini? Milango iko wazi. Milango iko. Mchana wa leo, yawezekana unaijua milango ambayo umeiweka wazi kwenye maisha yako. Haujafika hapa kwa bahati mbaya. Hauko hapa kwa bahati mbaya. Mchana wa leo nenda ukaifunge ile milango. Lile ambalo kwako naliona si tatizo katika ulimwengu wa roho ni mlango mkubwa sana ambao unamuingiza adui kwenye maisha yako. Yawezekana kinywa chako ndio mlango ambao unasababisha shetani ayatese maisha yako. Yawezekana kiburi chako ndio mlango unaosababisha unaendelea kuteseka. Yawezekana uzinzi ndio mlango unaosababisha uendelee kuteseka. Usiendelee kujipa faraja, kujitia faraja eti hakuna mkamilifu duniani. Biblia inasema inawezekana tukawa wakamilifu kama Baba yetu Mungu alivyo mkamilifu. Tusijipe faraja kwamba tutabadilika ipo siku. Wakati wa wokovu ni sasa, muda wa kuokoka ni sasa. Hakuna wakati mwingine. Bwana imempendeza kunena leo, huenda hatonena tena. Maamuzi yamebaki kwako, utashi umebaki kwako. Heri yule atakayekubali na kutii ili apate kula mema ya nchi. Yesu akutie nguvu. Yesu akupe neema. Yesu akutie nguvu. Yesu alete badiliko ndani yako katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Wote tuseme amen.